Hii ni Clouds Habari. Kama ndo kwanza umejiunga nasi, karibu sana viwanjani. Uko nami leo Jacob Mbuya, karibu. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans waendelea kutesa huko kwenye michuano ya Mapinduzi inayofanyika visiwani Zanzibar. Yahya Mohamed ameshuhudia kila kitu kinachotokea huko na ametuandalia ripoti. Karibu.
Siku ya tano ya michuano ya Mapinduzi Cup imeingia hii leo, michezo ya kundi B ikipigwa hii leo, mchezo wa saa 10 jioni Young Africans wakicheza dhidi ya timu ya Zimamoto. Young Africans wanapata ushindi wa mabao 2-0. Mabao yamefungwa na kiungo mshambuliaji wake Simon Msuva ambaye amefunga kunako dakika ya 11 na dakika ya 21 ya mchezo huo. Msuva sasa anafikisha mabao 4 na kuwa kinara wa wafungaji katika michuano haya akimpita Mkongo Labama Bwagote kutoka timu ya URA. Msuva pia hii leo anachaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huu. Msuva anazungumziaje kupata nafasi ama kuteuliwa kuwa mchezaji bora?
Tunashukuru kwa ushindi tuliopata kwa sababu mashindano haya ni magumu, sio mepesi, kwa sababu kuna timu tatu ambazo zinatoka Dar es Salaam na timu zingine za huku huku. Lakini naamini mashindano mashindano tu. Sisi tumejiandaa vizuri na tumejiandaa mashindano tuweze kufika mbali zaidi, yani nazungumzia kuchukua ubingwa kabisa.
Tunakumbuka mchezo uliopita Yanga walipata ushindi mnono wa mabao 6-0, lakini leo wanafunga magoli mawili tu, huku watu wengi wakiamini kwamba ilikuwa na nafasi ya kufunga magoli mengi. Kocha msaidizi Juma Mwambusi anazungumziaje kupungua kwa idadi ya magoli ili hali watu walikuwa wanaamini kwamba Yanga inaweza kupata magoli mengi katika mchezo huu?
Nao Zimamoto ni timu mabingwa wa Zanzibar, sisi mabingwa wa bara. Tumeweza kucheza katika kiwango kizuri, na wao wamekuwa na adhari kubwa kwa sababu hawezi kuangalia mechi iliyopita tukashinda goli 6, alafu tunayepambana naye akaja naye akacheza free play. Hapana, wao hawajacheza sana mchezo wa kufungua kama walivyocheza mechi ya kwanza. Nadhani wangecheza mchezo wa kufungua kama mechi ya kwanza tungeweza kupata goli zaidi ya hizi tulizopata.
Lakini kwa upande wa kocha wa timu ya Zimamoto, yeye anasema pamoja na kupoteza michezo miwili, lakini bado anaamini anayo nafasi katika mashindano haya na kusonga katika hatua ya nusu fainali.
Tumaini bado yapo kwa sababu alokuwepo nyuma ya Yanga, Yanga ndo ana pointi 6 nafikiri. Sasa Azam ana pointi 3 na sisi tunaweza tukafika hizo pointi 3. Jamhuri hana point. Kwa hivyo kwa hesabu hiyo unaweza ukaona kama sisi bado tumo katika mashindano.
Hapo baadaye utapigwa mchezo mwingine wa kundi hili, Azam FC wao watakuwa dhidi ya timu ya Jamhuri kutoka kule Pemba. Kiufupi tu hayo ni kati ya yale mengi machache ambayo tumekukusanyia jioni ya leo. Naamini kupitia Clouds TV tutaendelea kukujuza mengi mengi kutoka hapa katika michuano ya Mapinduzi visiwani Zanzibar. Yahya Mohamed, niite Mkazuzu wa Clouds TV.
Asante Yahaya Mohamed kwa taarifa hiyo kutoka visiwani Zanzibar. Na kliniki ya Airtel Rising Star kuanza Januari 16 mwaka huu, huku vilabu vya VPL vikitakiwa kutumia fursa hiyo kusaka vipaji. Fatuma Likwata yuko tayari kutupa taarifa zaidi, tuungane naye.
Vilabu vya Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara vimetakiwa kufuatilia kliniki ya soka ya Airtel Rising Stars inayotarajia kuanza Januari 16 katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam ili waweze kupata wachezaji kwa ajili ya timu zao. Mwenyekiti wa soka la vijana kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF, Ayubu Nyenzi, na afisa uhusiano wa kampuni ya Airtel John Matinde, ambao ndio wadhamini wakuu wa mashindano hayo, wanazungumzia kliniki hiyo.
La Mpira Tanzania TFF, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kutoka katika shirikisho hili kwa kampuni ya Airtel kwa kushirikiana nasi katika programu hii za Airtel Rising Stars kwa msimu wa 6 mfululizo ambao tumemaliza mwaka 2016. Airtel Rising Stars ni programu ambayo imekuwa ikitusaidia sana katika kunyanyua vipaji vya vijana wetu na hatimaye kutupa mchango mkubwa kwenye uboreshaji wa timu za taifa za vijana.
Kwa niaba ya kampuni za simu za mkononi ya Airtel, leo tunao furaha kutangaza rasmi mwendelezo wa michuano ya Airtel Rising Stars kwa mwaka 2016. Kama unavyofahamu, tulimaliza michuano ya Airtel Rising Stars na sasa tumejipanga basi kuweza kuanza clinic. Hii clinic itahusisha vijana nyota ambao hawa walipatikana kutokana na michuano iliyopita ya Airtel Rising Stars.
Mwisho wa Viwanjani ya Clouds Habari, lakini pia ndio mwisho wa Clouds Habari usiku huu. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.habariclouds.com, akaunti yetu ya Facebook Clouds News, lakini pia unaweza ukatuma ujumbe wako au kupitia WhatsApp. Namba zetu ni 0798 885 045. Endelea kuitazama Clouds TV. Jina langu Jacob Mbuya, kwa niaba ya Haris Kapiga, kwa niaba ya chumba cha habari nikutakie usiku mwema. Endelea kuifuatilia Clouds TV.